Huku hayo kijiri, ari ya kinara wa ODM Raila Odinga ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC imepigwa jeki baada ya viongozi wa mataifa matano ya Afrika ya Mashariki kumuidhinisha Raila kama mrithi tosha wa mwenyekiti anayeondoka Musa Faki. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Sudan ya Kusini Salva Kiir, Waziri Mkuu wa Burundi Gervais Ndirakobuca na vile vile pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi nchini Rwanda James Kabarebe aliyekamilisha ama aliyemwakilisha kumradhi Rais wa Rwanda Paul Kagame wamempigia debe Raila kama Mwafrika kumradhi, na kusema kwamba anafaa kuongoza tume ya AUC.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came. The young man that I normally see him, that he's a minister. He came and told me that he was the one who was the candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. I actually told him that I was coming here to support Right Honorable Raila.
I know Baba Odinga, my kaka, not only as a wise statesman, but also as one who can make a strong case in advancing Africa's development priorities.
Honorable Raila has demonstrated time and again that he possesses the wisdom, experience, the leadership necessary to bring about the transformation that Africa needs.
If we have supported you and you get there, we have responsibility to make sure you succeed. We will do our part. We pray that God will make you do your part. Thank you.
Kwingineko, tukiachana na hayo, mahakama imetoa amri ya muda wa kusitisha